Karibu.
Mzae, mdozi, mambo vipi bana?
Yes, yes. Poa sana.
Ujambo lakini?
Si jambo kabisa.
Siku mingi bana.
Karibu kaa.
Eh?
Kaini kaini.
Asante.
Eh.
Yes.
Haya.
Sasa kuna msee alinichapia akaniambia si umeleta nganya. Nganya nasikia iko bana.
Nilichukua gari mbili.
Nataka hii job bana ya
Unataka kupika?
Kamagero hiyo. Eh?
Kupika?
Si kupika.
Ah.
Kwani waangalia nini bana?
Wewe si mubisi, hebu simama.
Mimi ni Kamagero bana, makanga.
Unaweza fanya makanga ukiwa hivi.
Si ndio?
Kuna hoteli umetoka sasa hivi.
Sijatoka hoteli.
Eh.
Hapana. Nimetoka tu kwangu.
We naona. We.
Wewe nipe tu ka interview, alafu hiyo maneno tumalize. Yeah.
Swali la kwanza.
Yes.
Customer amekupea 100. Anaenda Cabanas. Anafaa umrudishie pesa ngapi?
Kutoka wapi? Kutoka Tao hadi Cabanas.
Kutoka Tao.
Sinafaa nimrudishie 120.
120.
Eh.
Okay. Maswali inakuanga ngapi? Tatu.
Eh.
Sitakwambia umepita ama hujapita. Wacha tumalize ndio tujue kama umepita ama hujapita.
Sawa. Eh.
Makanga anaamka saa ngapi kuenda kazi?
Makanga anaamkanga saa ngapi?
Sasa unaniuliza tena na wewe ndio nimeuliza swali bwana.
Si ni saa 2. Makanga anaamkanga saa 2 bwana.
Ehe, vizuri sana.
Eh. Eh.
La mwisho. Gari ikitoka umemaliza kazi, inafaa kufanyiwa nini?
Gari.
Uende kulala.
Ukishamaliziwa kazi.
Eh.
Ni kuigonga gonga. Kayole, Mombasa, Kisumu, Kisii, 500 500.
Wewe bwana. My friend. Amuka pole pole utoke hapa ukaende kabisa. Hakuna kitu unajua. Namba 1 umeanguka. Unawezaje pewa 100 badala urudishe utoe 30 bob ya kutoka Tao mpaka Cabanas, alafu wewe unampea 130. Kwani utakuwa unafanya kazi gani? Namba 2.
Sasa hii job unipei mkubwa.
Kocha, namba 2. Namba 2 makanga anafaa kuamka saa 11 ama saa 9 ama saa 10 mpaka saa 11 akichelewa. Wewe unaamka saa 2 ukienda wapi? Kwani unaenda kupalilia mahindi shambani? Mchana. Swali la mwisho. Ati gari mkimaliza badala uende uipeleke ipigwe msasa ing'are, alafu uangalie kama mafuta imewekwa kwa gari. Kazi yako ni kuniambia hapa tutaipiga piga hivi. Tutaipiga piga kwani hiyo ni mafuta unaiweka? Toka hapa kwangu. Toka hapa bwana.
Awe mkubwa na wewe ni aje wewe.
Wewe enda enda.
Ni aje wewe.
Wewe enda ufanye chep chep.
Ni aje wewe.
Toka hapa bwana.
Nitakukujia wewe.
Toka hapa enda ufanye chep chep wewe. Wewe watu wengine sio wako namna gani. Huyu na yeye ni chef amekuja hapa. Hata niko na shida ya tumbo. Hawa watoto wameenda wapi? Hawa wameniletea maji. Kunywa hii ino angalau. We, acha niongoze kidogo. We. Aha. Karibu. Ama ni mtu ameingia tena. Huyo mtu ndiye amekuja tena. Ah, oh. Karibu karibu. Karibu dada.
Habari yako bosi?
Nzuri sana. Karibu. Habari toto.
Asante.
Kichwa nisalimie. Mambo. Unaitwa nani? Unaitwa? Eh? Eh? Wewe unaitwa wewe? Na wewe ni comedian kweli. Kaa hapa. Haya, karibu kaini.
Bosi, mimi nimekuja kuomba kazi.
Sasa umekuja kuomba kazi umesimama, si ukae. Kwani hapa utaninyonya damu wewe? Sitaki mtu mwenye anasimama kwangu, ananinyonyanga damu.
Asante.
Nilisikia wakisema hivyo. Haya. Umekuja kuomba kazi ya nyumba ama gani?
Niliona ile karatasi ulikuwa umebandika huko kwa barabara, unataka makanga.
Hata wewe umeona hiyo karatasi? Ah.
Mi nataka naomba kazi.
Kazi unaijua?
Kazi ya makanga ninaweza kufanya.
Uko na vitu zote?
Niko na kila kitu.
Mtu mwenye anafanya umakanga anafaa kuwa nini na nini?
Mtu anafaa kuwa na uniform, anafaa kuwa na viatu.
Aha. Kwani utakuwa unakanyaga saa hizi umevaa viatu? Sema kitu kingine, wachana na viatu.
Anafaa kuwa ako na nguvu. Na
Nguvu? Nguvu gani?
nguvu ya mwili, anaweza kimbia akimbize gari.
Aha.
Anaweza simama, si lazima akae chini.
Aha.
Anaweza shinda siku mzima bila kukula.
Si utakufa wewe?
Hapana, siwezi.
Eh. Sasa wewe unataka kazi. Uko na good conduct?
Niko nayo.
Eh. Uko na badge? Aha. Na huyu ndiye atakuwa abiria ama ni?
Huyu nitatafuta msichana wa kukaa naye.
Oh, si nimeshangaa unakuja kutafuta mtoto ama ulifikiri kwangu ni daycare?
Nitatafuta msichana wa kukaa naye ukinipea hii kazi yake nitashukuru sana.
Eh. Sasa swali lingine. Makanga anafaa kuamka saa ngapi?
Saa 9.
Na anarudi saa ngapi kwa nyumba?
Anaweza rudi saa 4.
Aha. Alafu tuseme nimetoka tao. Nimesahau kitu changu chenye nilikuwa nacho kwa stage. Utafanya aje kama conductor?
Na kuwekea hapo kwa gari.
Nimesahau chini tumekuja, tuko njiani tunakuja. Unafaa kufanya nini?
Nafaa nikirudi tena naenda nakuja naye.
Eh. Swali la mwisho. Gari jioni umefunga kazi, unafaa kuifanyia nini?
Nafaa nipeleke car wash, ioshwe, niende niweke mafuta ilale kama imejaa.
Aha. Aha. Aha.
Alafu niende nifanye hesabu ya pesa.
Mhm.
Nimefanya hiyo siku.
Aha.
Alafu nipeleke parking.
Sawa. Sawa. Sasa we kazi umepata. Kesho sababu kesho ndio mnaanza mpaka mkutane na dereva masaa kama saa 2 hivi ndio mchuane, tukae chini tuandikiane kila kitu, kuja na ID na kila kitu, halafu ndio nikupee kazi.
Okay, asante.
Na ujiheshimu.
Asante, asante.
Haya, enda basi ujiheshimu, ukuje kesho hiyo masaa. Na ukuje kama umevaa, usikuje umevaa kama mtu wa kwenda wrestling.
Sawa.
Na umevaa umejifunga hivi. Sasa utakuwa unajifunga nini kwa kichwa?
Nitakuwa navaa kofia, Marvin.
Oh. Haya, asante, karibu.
Asante.
Karibu sana. Wewe si kama ule wa simu nimepata huku sasa hivi.
Aya.
Haya kijana, bye. See you. Haya, thank you. What? Watu kama hawa ndio nilikuwa nataka. Sasa kama si yule wa mwanzo alikuwa hata tumbo imerudi sasa. Alikuwa ameniharibu mpaka tumbo. Thank God, Mungu akuwe mzuri anifanyie kazi. Na kuomba kitu kidogo tu. Mungu akuwe mzuri anifanyie kazi nzuri na mimi nipate changu na yeye apate chako. Amen. Hiyo ni maombi nzuri.